Harakati za Bongo.
Tuko na Duma Mnyama, mambo vipi mzee?
Bwana poa sana.
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
Leo tena tumekusanyika hapa kuhusiana na Kesho Yangu. Kiufupi tuambie hii movie inahusiana na nini hasa?
Ya, ni filamu ambayo ya kijana ambaye amelelewa vizuri katika familia nzuri, lakini kikubwa atrust familia yake, anachoangalia ni mali na vitu vingine. Lakini tumeweka ni story ambayo imejificha sana mpaka uje kugundua kuna vitu vingi vingi sana utaviona kwenye filamu hiyo mpaka kufikia kikomo. Lakini kuna matukio ambayo anafanya hasiwe na heshima kwa wazazi wake au kwa jamii ambayo imemzunguka. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinafanya malezi yanaweza kumfanya mtoto awe mwema au awe si mwema. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Duma amefanya kwenye filamu hiyo. Lakini pia imemuonyesha Duma wa tofauti sana. Tofauti na Duma wa Nipe Changu, Duma wa Mkono Mtupu na Duma wa Kesho Yangu ni tofauti kabisa. Yes.
Ni muda mfupi tu ambao ulitwitter hapa, yaani kama wiki moja, moja na nusu, kuhusiana na movie nyingine ambazo zitakuwa zinaonyeshwa kupitia Star Times.
10 days. Yes,
Unakuwa na distance ndogo sana ya kuachia kazi, yani inakuwaje hii?
Unajua mwaka jana mwingi nilikuwa niko Kenya. Kwa hiyo nimelimbikiza kazi ambazo zingine mwaka jana ibidi nifanye mwaka huu. Lakini nimeona uhitaji wa watu kwa filamu, kuona filamu kwa mkubwa. Tunahitaji kupush. Unajua wenzetu wana muziki wana push kila siku. Kwa nini sisi tupush? So nikaona kazi ninayo, uwezo ninao, na hii movie ya Kesho Yangu ilishapangiliwa mpangilio kwa lazima Disemba itoke. Na vile vile naendelea kutimiza ndoto yangu ya kuwa introduce wasanii wapya. Kumbuka mwaka jana tarehe 12, tarehe 15 mwezi wa 12 niliintroduce msanii upcoming ambaye anaitwa Stick Motela. Na watu wamemfahamu sasa hivi, anacheza filamu from Nigeria. Lakini nikasema mwaka huu lazima nimtambulishe msanii mwingine. Leo nipo. Nitakiwa watu nikiwa sipo hapa Tanzania, watu wanamzungumzia Duma. Niwe na watu ambao nimewatoa. Sitaki kuwa introduce wasanii kimya kimya afanza kujisifia. Mimi nimemtoa mtu fulani, a. Nawaita watu kwenye media nawaambia mnamuona huyo? Na muintroduce mimi. So hilo ndo lengo langu kubwa. Lengo langu kuona na watu wengi, wasanii wengi, kuna leo na kesho. Umeelewa? Maisha yanaenda, yanabadilika. Siwezi jua naimsaidia leo, kesho atakuwa nani. Lakini pia lengo ni kukuza industry na kupanda mbegu mpya. Hilo ndio lengo langu. Yes.
Lakini na movie hii imeshirikisha wazee zaidi. Kitu gani ambacho unakitafuta?
No, yupo na Uwoya. Ya, Uwoya sio mzee. Lengo kwa niliona wazee wamepewa nafasi ndogo sana kwenye industry, na ukiangalia watu wazima wengi wanapewa nafasi, wanapewa sini chache kwenye kuigizaji. Wakati so wanashindwa kuonyesha uwezo wao. Kama story lazima nidili na wazee. Kwanza nipate baraka bwana. So kwani kiasi kuna shoot na vijana na vijana na vijana. So mimi nahitaji kuwa ni mtu wa watu wote. Ndio maana sasa unaona kumzungumzia Duma kwa wazee wanampenda, vijana wanampenda, watu wanampenda, the way ninafanya project zangu. Nadhani mliona kwa Nipe Changu na mtoto mdogo aliigiza mle. Yeah, so unaona kabisa Duma ni mtu ambaye hachagui, habagui. Lengo ni kuifanya industry ifike mbali.
Okay. Huyu mama Jessica sio, yes, sio mtu ambaye ameonekana zaidi kwenye movie. Kitu gani ambacho umeamini mpaka wewe ukaamua kumweka kwenye movie?
Ya, cha kwanza ni mtu ambaye nilikutana naye sehemu tofauti tofauti, lakini pia niliona baadhi ya clip zake, kuna project alifanya ndogo ndogo, muonekano wake na talanta yake, nikasema naweza nikafanya naye kitu. Lakini pia nilikuwa na lengo la kumtoa msanii mpya kwenye industry awe mtu mzima, nisionekane vijana tu wakati kuna wazee ambao wanataka kujulikana. Kwa nikasema wacha nianze na Jessica. Wale wengi wazee hawajaonekana, lakini wengine siwajui, wengine sijui nitapata wapi. Lakini Jessica ilikuwa rahisi kwa sababu ni mtu mzima, lakini anatumia Instagram, anatumia WhatsApp, anatumia Facebook. Unaona kabisa ni mtu ambaye ipo update. Alafu vile vile nilikuwa nataka experience ya nje ya Tanzania na yani vitu vingi sana nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo nilipokaa naye nikawa na kitu ambacho
Na alichokifanya kwenye movie ya Kesho Yangu ni
mzee, sima trailer, tumeweka trailer kuangalia. Amefanya kitu kikubwa sana cha tofauti, na niwaambie tu Watanzania wampokee Jessica Magoke, na ni wakati wake, na niwaambie tu kwa Tanzania je kutokea kwa msanii anayeintroduciwa mzee, wengi wanatangazwa ni wasanii wachanga. Kwa hiyo ni ya kwanza pia, lakini mimi huwa napenda kufanya vitu unique kwenye industry. Hilo ndio lengo langu.
sawa, tarehe 15 ndo movie ambayo inaenda kuzinduliwa sasa, na nasikia tarehe hiyo pia kuna movie nyingine ambayo inazinduliwa ya Rami Gas. Kwa nini imekuwa tarehe zimegongana?
Mimi sijui kama kuna movie inazinduliwa. Mimi najua movie inazinduliwa ni moja tu, na Duma anapoandaa kitu chake huwa anakuwa serious, ndio maana sikutaka sifanyagi kitu mwenyewe. Nadhani najuaga kila napokuwa na kitu kikubwa ambacho nataka kiwafikie wananchi, na waitaga waandishi wa habari. Mimi sijasikia kama kuna uzinduzi mwingine.
Uzinduzi ni mmoja tu, tarehe 15 Mlimani City, watu wanazindua filamu ya Kesho Yangu ambaye ameigiza Irene Uwoya, Jessica Magoke, Daudi Michael Duma, Mzee Mau Chiwaga, Mzee Mbembe. That's all.
Ni kweli hujasikia kwa sababu huko kwenye industry ya movie.
Yes.
Hujasikia kweli movie nyingine anazinduliwa kweli tarehe hiyo?
Unajua baada ya Press na Star Times nimesafiri nenda Nairobi. Nimerudi juzi na kama siku 5 au 6. Sawa, naweza nikakupigia simu nikwambia kwa ajili ya Press, lakini niko busy na mambo yangu ya msingi. Hivyo vitu vingine nadhani kama kitu kitrend nadhani unajua kitrend. Hata kwa mtandao basi hakijaonekana hicho kitu. So siwezi kuzungumzia sana kwa sababu hakina tija. Yenye tija ni Kesho Yangu, ndio maana tuko hapa leo.
Weremi mshikaji wako Ramigas.
Ndio nani?
Sio mwanao.
Sifahamu ni nani afanye shughuli gani. So
Ni mwigizaji pia.
sawa, kama anaigiza mwache aigize.
Sio mwanao. Unafahamu?
Kabisa. So yani siwezi kumzungumzia kwa sababu simjui na kama kitu ambacho amefanya. Kwa hiyo singependa kuzungumzia.
Chochote cha kuambia Tanzania.
Tanzania nawapenda sana na najua wananipenda. Tukutane tarehe 15 mwezi huu wa 12 pale Mlimani City, tukatengeneze historia. Historia inaendelea. So Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania. Kiingilio kawaida 15,000 na 30,000 kwa VIP. Najua last time watu walalamika, walikuja wengi lakini walalamika sana. Kwa nataka wajae zaidi ya pale. Na kama kawaida unajua nyumi langu hata jana. Aze. Sitajua watu ajabu ajabu bwana. Sasa hata wewe hujui.
Harakati za Bongo.